UK7 yajayo nafurahisha, saidia kanda. Ni mwendelezo tu wa kikao ambacho kilikuwa tayari kimeshaanza. Sasa tunataka tuendelee nacho na hatutaki tupoteze muda, kwa sababu muda ni mali, na najua hali ya sasa hivi sio nzuri, inawezekana.
UK7 yajayo yanafurahisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakiri
Naitwa nani? Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kisere Madaba kutoka kanda ya Mwanza. Nimehudumu kama mwenyekiti wa maafa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakiri kupokea keshi milioni 16,580,000 kutoka kwa mhasibu mkuu. Yote hayo atakayeelewesha zaidi ni katibu hapa. Karibu katibu.
Asante. Asante mwenyekiti. UK7. Kwa majina naitwa Musa Thomas kutoka kanda ya Mwanza. Nakiri kupokea keshi milioni 16,580,000 kutoka kwa mwenyekiti wangu. Napenda niende moja kwa moja kwenye kamati za kisekta. Nina kamati kama tano hivi. Kamati ya chakula, mapambo, mazishi, usafiri na itifaki. Kamati ya chakula nimeikabidhi 8,030,000. Mwenyekiti wa kamati ya chakula ni Saguda Mazungu, mwenyekiti katibu ni Judika Joseph. Naomba wapite mbele wafafanue.
Haya, tupeleke haraka haraka.
UK7.
Ndio anafurahisha.
Basi nipende kuokoa muda kidogo. Mimi naitwa Bwana Judika Kiungai, ndiye niliyehudumu kama katibu wa chakula. Kamati yetu ilikuwa ina wajumbe 9, lakini wajumbe 4 waliomba udhuru, akiwemo na mwenyekiti mwenyewe. Kwa hiyo tuliobaki tulibaki wajumbe 5. Tunashukuru Mungu tumefanikisha swala la chakula limeenda vizuri. Basi nikiri kupokea shilingi 8,030,000. Matumizi tumetumia shilingi 8,030,000. Hatudai wala hatudaiwi, lakini pia tumebakiza vitu kwa ajili ya familia hapa. Kuna mchele kilo 80, maji katoni 40, sukari kilo 20, mkaa, mandazi viroba 2, wali diaba 4, nyama sufuria 3, pamoja na nyanya, chumvi na mafuta pia lita 20. Kwa ruhusa yako mwenyekiti, ninaomba kuwasilisha kamati ya chakula.
Na kasumba. Kwa hiyo mnamwamini eti? Sawa. Nafikiri hata mimi nimeridhika na maelezo hayo. Ripoti hiyo ni nzuri, japokuwa hata kama ilikuwa na kona, lakini inaonekana ina kaladha fulani hivi. Kwa hiyo umejitahidi sana, tumpe makofi tena. Haya, kamati nyingine.
Asante mwenyekiti. Kamati namba 2 ni kamati ya mapambo. Mwenyekiti Manumba Mageme, katibu Ninde Giduta. Hii kamati nimeikabidhi 4,342,000.
Haya. Sasa tatizo mnakaa mbali. Tumewaambia mkae huku mbele huku. Kamati zote sogeeni huku mbele.
UK7 yajayo na flash. Kwa majina naitwa Ninde Kiduta, ni katibu wa mapambo. Nakiri kupokea 4,342,000.
Sijui niambulishe matumizi jinsi ilivyopita.
Hata sisi hatujui. Wewe unaonaje?
Ningependa kuwasomea jinsi tulivyotumia.
Haya, utakuwa muda mwingi sana hiyo. Labda utamkabidhi katibu.
Basi ngoja nikabidhi karatasi niliyotumia.
Sawa.
Asanteni. Nimetaja kwamba nimetumia 4,342,000.
Hebu mpe kwanza mwenyekiti, kwa sababu wewe uko chini ya mwenyekiti. Tujue mwenyekiti anasema nini.
UK7.
Yajayo yanafurahisha.
Yajayo yanafurahisha.
UK7.
Kwa majina naitwa Manumba Mageme. Nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya mapambo. Kamati yangu ilikuwa na watu watano. Wajumbe watatu. Mmoja alipata uzuru. Kwa hiyo katibu wangu ndo anayefafanua matumizi yote. Nilipokea 4,342,000.
Haya. Tupitishe kwenye matumizi haraka haraka.
Tumechukua katika matumizi, tumechukua muziki ambapo ni 400,000.
Hapana. Tunaomba matumizi kwamba umetumia kiasi gani na umebakiza shilingi ngapi na ziko wapi?
Tumetumia milioni 4. Tumetumia 4,342,000.
Ukabakiwa na shilingi ngapi?
Hatujabakiwa na chochote.
Huna deni?
Hatuna deni.
Ukabakiza nini?
Hamna kitu tulichobakiza. Lakini kuna kikwazo kimoja kilichojitokeza katika kuleta matenti. Walileta tenti moja limevunjika, wakalirudia. Hiyo gharama tumewarudishia wenyewe shilingi 35,000.
Mmewarudishia je?
Tumeirudishia wajumbe wa UK7 wale wanaopamba.
Kwa hiyo wakapambana na hiyo gharama.
Wakapambana na hiyo gharama ya shilingi 35,000 kwa sababu sisi tuliyopokea yale tumekodi, tumetumia ile gharama tuliyokodi. Hii shilingi 35,000 wamekodi wakati wa kuyaleta matenti ya pili.
Wajumbe, imekaa vizuri hiyo? Imekaa vizuri? Bado haijakaa vizuri.
Kwa ufafanuzi.
Haya, hebu naomba kitu kimoja. Hebu mpe mwenyekiti wa mipango ajaribu kutupitishia nani.
UK7 Yajayo yanafurahisha.
Yanafurahisha.
Ndugu zangu wana UK7, jambo hili analolizungumzia katibu wa kamati ya mapambo niliongea naye. Kwa hayo aliyoyazungumza, samahani, nimekutwa kidogo sikuwa sawa.
Umelewa eti?
Nimekutwa na mambo mengine kabisa. Kwa hiyo nilikuwa sijajiandaa kwa ajili ya hilo. Swala hili mimi ndo nimemwelekeza. Lakini sababu ya kumwelekeza na hii nayo ina shida. Sababu ya kumwelekeza ni hawa wanaohudumu mali yetu hii, ni mapungufu yao. Mimi ndo nikasema kwa sababu wao gharama wameitafuta wao wenyewe, siku nyingine wasirudie, tutawakata kwenye posho zao, kwa sababu waliagizwa tenti 15. Matokeo yake moja wameleta imevunjika. Sasa ni kosa la nani? Kwa nini walete tenti lililovunjika kwa wateja wetu? Ni jambo ambalo nililiona haliko sawa. Kwa hiyo hiyo hesabu ya 35 tutawakata kwenye posho zao.
Haya. Basi
kama nitakuwa nimeeleweka, naomba niishie hapo. Maanake naona hata speaker kidogo zina ni kama mwangi.
Haya, nafikiri
ndio maana kumbe sieleweki vizuri. Mwenyekiti, kama nimeeleweka naomba niishie hapo.
Sawa. Mimi nafikiri tumeelewa pamoja. Hapo sawa? Basi tumpe maua huyu au hawa? Hawa? Basi wapewe maua yao.
Haya. Kamati nyingine?
Asante mwenyekiti. Kamati namba 3 ni kamati ya usafiri. Mwenyekiti Faraja Majondo, katibu Alex Rubasha. Nimeikabidhi 3,185,000.
Haya. Kamati ya usafiri.
UK7.
Yajayo anafurahisha.
Kwa majina anaitwa Faraja Majondo.
Ndio.
Ndio mwenyekiti wa usafiri.
Sawa.
Nakiri kupokea 3,185,000.
Ndio.
Kamati yangu ilikuwa na watu watano.
Sawa.
Wajumbe watatu na sisi wawili hapa.
Sawa.
Mjumbe mmoja ameomba ruhusa.
Sawa.
Hapa wote. Afafanue sasa.
UK7. Kwa majina naitwa Alex Masere Rubasha. Nimetuhumu kama katibu wa kamati ya usafiri. Nakiri kupokea kiasi cha 3,185,000 kutoka kwa mwenyekiti wangu. Fedha zote tulizopokea tumezigawanya katika sehemu husika ambazo zilikuwa zinatakiwa zifanye kazi. Kwa hiyo tumetumia fedha yote, hatudai wala hatudaiwi. Naomba kuwasilisha.
Hivi mlichukua shilingi ngapi?
3,185,000.
3,185,000.
Ndio.
Ah, sawa. Mmelipia usafiri?
Kila
basi tatu kutoka Kahama. Ah, sawa. Na vingine? Kila basi ilikuwa inasimama na shilingi ngapi?
Kulikuwa na Tata moja na Costa moja na Noah moja.
Kila moja bei tofauti. Ndio zikaleta hesabu ya milioni 3 na kitu.
Zingine ni kutengeneza barabara, tulikuta hapa wametumia 220,000 kutengeneza, kuna mawe hapo.
Sawa. Haya, mimi nafikiri mkabidhi katibu tuwape maua yao hao. Wamefanya kazi nzuri. Haya, kamati nyingine.
Asante mwenyekiti. Kamati nyingine namba 4, kamati ya mazishi. Mwenyekiti Rugisi Ndamo, katibu Isaac Nkanga. Hii kamati nimeikabidhi milioni 1.
Haya. Kamati ya mazishi, karibuni.
UK7. Kwa majina naitwa Rugisi Ndamo, nilikuwa mwenyekiti wa mazishi. Kamati yangu ilikuwa na watu wanne ambao ni mwenyekiti na katibu na wajumbe wawili. Ila mjumbe mmoja amepata huzuru. Nakiri kupokea shilingi milioni 1 ya Kitanzania. Mjumbe wangu, katibu wangu nayo hapa atatambua hesabu.
Haya, mjumbe utatambua hesabu.
UK7. Kwa majina naitwa Isaac Nkanga, nimehudumu kama katibu katika kamati ya mazishi. Nakiri kupokea kiasi cha milioni 1. Matumizi yetu ni 980,000 na tumebakiwa na 20,000. Asante.
Haya, matumizi 900,000.
980,000.
Sawa. Matumizi 980,000.
Ndio.
Kwenye mazishi.
Ndio.
Ngolo tonatona kana ngoko mziru. Maana karibu kaburi haijajengwa. Mlifanya nini kwenye kaburi hiyo?
Naomba nisome nidadafue kwa ndani zaidi. Kuna matumizi ya jeneza.
Haya, sawa. Tosha hapo hapo. Tuwape maua yao. Haya, wasilisha kwa katibu. Haya, kamati nyingine.
Kamati namba 5 ni kamati ya itifaki. Mwenyekiti Nyalandu Kurwa, katibu Marugu Kononzinge. Hii ni patupu.
Sijaikabidhi hela.
Haijawahangaisha kuhusu matumizi. Haya, karibuni kamati ya itifaki.
UK7 kwa jina naitwa Malugu Simbayu. Kamati yangu haikuwa na bajeti, ilikuwa na bajeti zero. Alafu hatukupokea changamoto yoyote, na maana shughuli tumeisimamia vizuri na tumemaliza vizuri. Asanteni.
Haya, tuwape maua yao. Haya, kamati nyingine?
Ndugu mwenyekiti, kamati zimeisha.
Zimeisha? Hata nyinyi mnahitaji maua pia?
Sana.
Sawa, tuwape maua yao viongozi wa kamati. Haya, ajenda nyingine pata?
Ajenda nyingine mwenyekiti ni kupokea wanachama.
Kupokea wanachama? Hapana. Neno la shukrani. Yeah. Sasa hii nayo sijui tutaiwekaje, kwa sababu sisi wenyewe na UK7 ni moja na hakuna siri ndani ya UK7 kwamba sisi tukiwa Mwanza basi tutakuwa na siri za Mwanza. Hatutaki kitu kama hicho kitokee kwa sababu sisi ni wamoja. Kwa hiyo kuna mjumbe mmoja ambaye alikuwa ameahidiwa kutumia kikao hiki. Alikuwa na maombi ya muda mrefu. Sasa wajumbe wa kanda ya Mwanza wakaona sasa tutumie nafasi hii, tutumie jukwaa hili kumpokea huyu. Sasa tusiwachoshe sana, kama inawezekana tumpokee huyu kwanza, alafu baadaye tuendelee na yale yaliyobakia. Tumpokee? Tuko sawa? Haya, tunaomba mwombaji huyu aliyeomba mlete hapa, aje mbele ajieleze haraka haraka, alafu tumalizane naye. Niruhusu maswali matatu kwa ajili ya mwombaji huyo atakapokuwa amejieleza na sijui kujinadi, sijui kufanya fanyaje. Haya, karibu bwana nani? Bwana Joel, karibu tukusikilize kwamba wewe uko hapa kwa sababu gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Kwa jina naitwa Joel Fitina Kakulilo, ni mkazi wa Mwanza. Niko hapa kuwaomba ndugu zangu kujiunga katika kikundi cha UK7.
Haya, hivi baba yake na huyu yupo Kakulilo? Ah, sawa. Yeye ni mwana kikundi, mzee ni mwana umoja mwenzetu, na yeye yuko kanda ya Mwanza. Kwa hiyo tuendelee. Umefika mwisho? Haya, tumhoji maswali. Mwenye swali lake? Haya, wote, yani tukiwepo UK7.
Nina swali la kumuuliza mwombaji, kwa nini ameamua kujiunga na kikundi cha UK7? Kwa sababu kikundi hiki kinaendeshwa kwa taratibu za katiba na kanuni. Je, amezipitia na yupo tayari kuzifuata au bado hujazipitia?
Nimependa kujiunga na hiki kikundi maana nimeisoma katiba yenu na kuielewa na nimeridhika na nimeifurahia, ndio maana nimeomba kujiunga.
Umejibiwa? Haya, mwenye swali lingine? Hamna. Akina Matulanya huko mmekaa tu kwamba tunaingiza mtu mpya. Sasa akiwa mkorofi sijui mtatuachia meza. Haya, mwingine Gumada tusaidie. Kwa hiyo anajua taratibu zote.
Akishindwa anajua hata mlango wa kutokea, si ndio hivyo? Haya. Sasa mimi nije kwako swali la mwisho, kwa sababu kikundi hiki huwa tuna kiingilio na kiingilio chetu kanda ya Mwanza huwa ni 3,300,000. 3,000,000 inaenda UK7 na 300,000 inabaki kwa ajili ya kutunisha mfuko wa kanda. Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari? Basi kama uko tayari, unaweza ukawa na kiasi hicho ambacho nimekitaja.
Hapana, kwa kesho nitakiweka.
Kwa kesho itakuwa tayari.
Ndio.
Basi tumpokee kwa mikono miwili, lakini hatuta kuingiza kwenye grupu letu mpaka utakapokidhi vigezo. Sawa sawa?
Ndio.
Haya. Tumeshampokea huyu. Kuna haja labda ya hakuna haja ya kumpa maua kwa sababu hatujaona chochote, si ndio? Haya. Basi kakae utulie, kijana wa Kakulilo, baba yako tunaye, ni mtulivu, tunashiriki vizuri, japokuwa alipata changamoto huko nyuma za kuugua, lakini sasa hivi yuko fiti. Kwa hiyo tunaendelea naye, na wewe tunakuomba uendelee kama baba yako, kwa sababu najua umelelewa na mzee, sasa utakuwa na malezi mazuri. Haya, ajenda nyingine? Haya, neno la shukrani kutoka kwenye familia Masamba.
UK7.
Yajayo yanafurahisha.
Yajayo yanafurahisha.
UK7.
Bwana UK7, tunatoa shukrani zetu nyingi sana kwa ajili ya upendo wenu na kwa juhudi mliozifanya zote. UK7 ukiingia hujajuta, maana yake nyinyi ni kama familia yetu. Kijana wangu aliyefiwa ni huyo hapa, nafikiri mnamfahamu. Naomba labda na yeye ni mpa aongee kidogo.
Asante.
UK7.
Yajayo yanafurahisha.
Yajayo yanafurahisha.
UK7.
Kwa majina naitwa Lukuba Saguda Lili, ndiye baba wa mtoto aliyetutoka. Kwa kifupi, nipende kuwashukuru wajumbe wote wa UK7 na makundi mengine yote kwa ujumla. Ninawashukuruni sana kwa huu ushirikiano wenu. Asanteni sana kwa kifupi.
Asante. Haya, nafikiri tumepata neno la shukrani na katibu tupitishe kwenye ajenda nyingine. Ajenda ya mwisho ni kufunga kikao. UK7 yajayo yanafurahisha. Ndugu zangu wana umoja wenzangu, wakati tunaanza kikundi chetu hiki tulikuwa tumeshikamana kama watu ambao wanapendana, lakini hata sasa sina budi kuwashauri tuendelee na upendo huo, kwa sababu upendo huo, mshikamano huo ndio umetufikisha hapa tulipo leo. Ndugu zangu wana umoja wenzangu, nitaendelea kukumbushia jambo moja, kwamba zoezi letu la harambee bado linaendelea, na kwa vile bado linaendelea, msifikiri kwamba kuna watu linawasubiri kutoka nje ya chama hiki. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tunaosubiriwa kuliendesha gurudumu hili kwa ajili ya mipango yetu ya UK7 na sio watu wengine wanaosubiriwa. Kwa hiyo ni ombi kwangu, ombi langu ni kwamba naendelea kuomba kila siku Tusiwe wazito. Kama nilivyoanza kusema mara ya kwanza kwamba wakati tunaanza tulikuwa tumeshikamana mno. Sasa na tuendelee kushikamana hata kwa mambo haya ambayo tunayazungumza leo. Tuendeleeni kushikamana kwenye mambo yetu wenyewe, na hatuwezi kuacha kwa sababu tayari katika kipimo kila ambacho tumekitumia tuko sawasawa mno, hatujakosea. Tujitahidi tu kuwa tunasawazisha kila mahala, tusishindane, tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa na upendo. Kuna watu wengi wengi wanaelewa, lakini kuna wachache huwa hawaelewi kwamba tunachokifanya ni nini. Lakini nawaomba tu hata wale wachache ambao mmebakia, basi na nyinyi muelewe, mguswe ili twende pamoja. Hatuwezi kuwa na kazi nzito kama hii. Yaani nyinyi mnaona, yani tunaonekana kama wale mnaoenda kule mnaonekana kama vile mnajipendekeza au kama watu ambao hawajielewi. Wengine mmekaa pembeni. Huo sio umoja. Umoja wetu ni kushikamana popote pale tunapo, maeneo yote tunapofika, maeneo yote ambayo tunatakiwa kwenda. Kwa hiyo lazima tuwe tunashiriki, tushirikiane na tushikamane katika nafasi zote ambazo tunataka tuzitengeneze wana UK7. UK7 yajayo nafurahisha. Basi kwa maneno hayo tu yanatosha, yatoshe kuwakumbusha wana umoja mambo ambayo tunayahitaji. Mwelewe kwamba tunahitaji nini, mwelewe hapa tulipo ni wapi. Haya mengine ni ya kawaida, ni madogo madogo, tutakuwa tunayarekebisha. Lakini hili nawaomba sana, nawaomba sana na mguswe nalo. Sijui siku moja nitapiga magoti ili nipige magoti niombe, niwaombee muelewe, sijui namna gani, lakini kwa mtiririko huu nawaomba tu muelewe kabla hata sijafika huko kwenye kupiga magoti. Nikija kupiga magoti basi nitayapigia mengine, na sio hili tu ambalo tunalihubiri kila wakati, kila siku. Tumeanza mwaka jana, nafikiri ni mwezi wa 4, mpaka leo tunahubiri hilo hilo tu. Sasa naomba muelewe, tulichukulie na uzito wake. Mambo haya tunayoyafanya ni mazuri mno na ni ya kwetu, sio ya mwenyekiti wala sio ya mwenyekiti wa mipango wala sio ya kamati ya mipango wala sio ya mwenyekiti wa itifaki. Kwa hiyo ni ya kwetu wote na tuko sawa kabisa. Hakuna cha kusema kwamba labda mwenyekiti atakuwa na asilimia nyingi. Hapana, haya ni ya kwetu wote. Sasa baada ya kusema hayo, kinachofuatia ni kumkaribisha mtu wa Mungu atukabidhi kwa Mungu ili tuweze kusafiri salama. Kama yupo, sijui ameelekea wapi kuhoka huko, ameshafika mbali. Sawa. Basi mtu mwingine apatikane atuombee na safari zetu hizi ziweze kubarikiwa.
Basi kwa hekima na kicho tusimame ili tuweze kujikabidhi mbele za mbingu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliyetukuka mno, jina lako litukuzwe kwa sababu ya wingi wa rehema zako. Zama wajoli wako tulikuwa kwenye kikao ambacho tulikuwa tunajadili agenda mbalimbali kwa ajili ya ufanisi wa kikundi chetu. Jina lako litukuzwe, maana umeweza kupa majarisi. Wasahau sasa Kristo, Wana na binti zako tumekwisha kumpeleka kwenye nyumba ya milele mtoto wetu mpendwa. Hebu nenda sasa kafanyike faraja kwenye familia hii. Wafariji baba na mama ambao wameondokewa na mpendwa wetu, lakini pia vikundi vyote ukaweza kutufariji, maana nasi tumeondokewa na mtoto wetu mpendwa. Baada ya kufanyika hayo, tuna hitaji letu la pekee. Sisi sote kwa ujumla wetu tunahitaji kusafiri kurudi kwenye malango yetu. Baba, tunaomba malaika wako watakatifu waweze kuwa pamoja nasi, kasafiri pamoja nasi. Tunajua tunatumia chombo ambacho kimetengenezwa na mwanadamu, lakini Kristo tunahitaji sasa wewe ndio dereva mkuu, katusafirishe salama na jina lako litukuzwe, maana tutafika salama na utukufu wako ukatuangazie. Asante Bwana kwa sababu tumeomba kwa imani, tukiomba tukitumania kupitia jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amina.
Basi tutakuwa tumehitimisha kikao chetu cha leo, na Mungu awabariki sana mtakapokuwa mmeanza safari. Asanteni sana.